Na ukaweza popote pale ulipo rafiki, nina furaha kukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafurahi kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu amekusudia kusema nasi. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia mafundisho haya yanakuwa posted kila siku katika YouTube, katika Google Podcast, katika Spotify, katika Apple Podcast na katika group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo kupitia WhatsApp namba 0764 500 242, 0764 500 242. Lengo na kusudi la vipindi vya neema na kweli ama mafundisho ya neema na kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Na of course matokeo mabaya yatakusababisha uwe ni mtu wa kunungunika siku zote. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri, na ukipata matokeo mazuri basi maisha yako yatamletea Mungu utukufu. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Shukrani za pekee kabisa kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakisikiliza mafundisho ya neema na kweli na kuhamasisha wengine kusikiliza. Kazi yenu ni njema, mnatimiza kwa vitendo kabisa kwamba agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambalo lina sura mbili: moja, kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe, lakini mbili, kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Asante sana kwa kazi yenu. Nashukuru pia kwa ajili ya wote wanaofanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, ikiwa ni pamoja na radio station hii ambayo tunaitumia kusikiliza mafundisho haya. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya neema na kweli, lakini pia wale wote ambao wanatoa kila mwezi kwa ajili ya kusupport injili, na hata wale ambao hata kama watoe kila mwezi, lakini from time to time wamekuwa wakichangia na kutoa kulipia gharama za redio, basi tunasema asante sana, kazi yenu ni njema. Moja kwa moja nataka tena tuongee, tuendelee na somo letu linalosema mabadiliko ya kudumu katika fedha na uchumi. Na nikumbushe tena kwa mara nyingine tena, mazungumzo yetu yamejikita na yanalenga kwa wale ambao ni wapenzi wa mafundisho ya neema na kweli, wapenzi wa vipindi vya neema na kweli, wale ambao wamefanya maamuzi ya kuwa wanafunzi wa Kristo, wanafunzi wa Kristo walio waaminifu, na kwamba wamedhamiria kwa vitendo kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo kama wewe unanisikiza kwa mara ya kwanza na haujafanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo, ama haujawahi kusikiliza mafundisho ya neema huko nyuma, kwa hiyo ninavyozungumza sitokei hewani. Utaratibu wetu katika vipindi hivi ni kwamba tunajifunza kwa siku 25, alafu siku 5 za mwisho wa mwezi baada ya kujifunza na kukua, tunapata fursa ya kuweza kutoa sadaka zetu za upendo katika kusapoti injili kwa njia ya redio. Na kipindi hicho unachokisikiliza basi ni msimu huo wa kutoa kwa ajili ya kusapoti vipindi vya neema na kweli, injili kwa njia ya redio. Na kama nilivyosema, Mungu ametufungulia mlango, tuko kwenye redio 2 sasa hivi na bado tunaendelea kupanua, lengo likiwa ni kwamba tukifika mwaka kesho na kwenye television pia tuweze kuwepo. Na kumbuka, utaratibu ambao Bwana Yesu ameutoa ni kwamba vipindi vinatakiwa viruke kila siku, kila siku. Na kwa maana hiyo basi ni muhimu ukanisikiliza sana, kwa sababu Bwana Yesu anataka ashirikiane na wewe kuleta mageuzi katika ulimwengu huu. Moja kwa moja basi tunakwenda kwenye somo letu ambalo linasema mabadiliko ya kudumu katika fedha na uchumi. Nimeshazungumza mambo kadha wa kadha, lakini nilikwambia kuna mambo matatu makubwa ambayo unatakiwa kuzingatia kama kweli unataka kutoka katika hali ya fedha ama mkwamo ulionao, ama kama unataka kuongezeka na kustawi. Maana kuna watu wanasema kwamba nataka kutoa kila mwezi kusapoti kazi ya injili, maana mwalimu unachokifanya na kiunga mkono kwa asilimia zote. Mwalimu unachokifanya nataka watu wote wangesikia, natamani dunia nzima wangesikia, lakini shida ni kwamba mwalimu, fedha sina, Uwezo sina. Na wengine wanasema kwamba mwalimu, natamani kwamba kiwango ninachokitoa ningekiongeza, lakini shida ni kwamba nina mambo mengi ambayo yananikabili na kwa maana hiyo nashindwa. Sasa Bwana Yesu amenituma kwako kama nilivyokueleza, na akaniambia nizungumze na wewe, nikuletee maarifa, kwa sababu bado anatarajia wewe ufanye hivyo ulivyokusudia. Kwa nini? Kwa sababu Wafilipi 2:13 anasema ni Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa ajili ya kusudi lake lililo jema. Kwa hiyo hiyo hali ya kusikia kwamba unataka kutoa, unataka kuongeza kiwango unachotoa, na kuhakikishia haijatoka kwa Ibilisi. Ni Mungu ndo ameweka hiyo hali ndani yako, ndio maana unasikia huo msukumo. Ndio maana kila ukisikiliza mafundisho ya Neema na Kweli yanapokuingia unatamani watu wengine wangesikia, unatamani watu wengine wangejua. Hiyo kiu na hiyo shauku imewekwa ndani yako na Mungu. Sasa tunachukuaje hatua basi ili tuweze kuingia kwenye uhalisia wa hicho ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wetu? Uzuri, sikiliza, Wafilipi 2:13 anasema ni Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu kutaka kwetu na kutenda kwetu. Kwa hiyo yeye ndo ananyanyua shauku ya si kutaka kutoa zaidi, lakini yeye pia ndo anayeleta uwezo wa sisi kutoa zaidi. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kama anakutumia wewe. Anachohitaji kutoka kwako ni ushirikiano wako. Nikasema mambo matatu. Moja, lazima nijue namna ya kushirikiana na Mungu kwa kukataa hofu. Na mbili, lazima niwe katika imani yenye hatua endelevu. Na tatu, lazima nijikite katika shukrani na sifa. Sasa nataka nimalizie kile kipengele cha kwanza tumekizungumza leo, ni siku yetu ya 4. Alafu kuanzia kesho tutaingia kwenye imani yenye hatua endelevu. Sasa tulikuwa tunaangalia story ya Eliya na mwanamke mjane. Sitarudia tena kuliko kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Lakini point iko namna hii kwamba yule mama alikuwa amebakisha mlo wake wa mwisho kwa ajili ya kwake yeye na mtoto wake wale wakafe. Alafu Eliya anatumwa kwake. Mungu anamwambia nimekutuma kwa mjane ili akulishe. Kumbuka mjane ambaye amebakisha mlo wa mwisho. Kwa hesabu za haraka haraka ya kibinadamu ungesema kwamba Mungu umekosea. Huyu mama moja ni mjane, lakini mbili amebakisha mlo wa mwisho. Unawezaje ukanituma mimi niende nikakae kwake, tutakula nini? Lakini Mungu anapotenda kazi ni Mungu ambaye tunamsema ni Mungu ambaye ni supernatural. Ni Mungu ambaye utendaji kazi wake saa nyingine kwenye akili zetu zitazima. Kwa nini Mungu hakumtuma Eliya aende kwa matajiri? Kwa nini Mungu anamtuma Eliya aende kwa mjane? Anamtuma Eliya aende kwa mjane kwa sababu anafahamu kwamba Eliya ndio jibu la huyu mama. Eliya ndio ufumbuzi wa huyu mama kutoka katika hali yake alionayo. Kama vile ambavyo leo hii wewe umekuwa ukimwomba Mungu alete maongezeko, akusaidie kulipa madeni, asaidie kulipa ada za watoto, asaidie kulipa kodi ya nyumba, asaidie kulipa hela ya kiwanja chako, akusaidie uweze kupata nyumba mpya, uweze kupata gari mpya, uweze kupata kazi mpya na kadhalika na kadhalika. Jibu lake ni nini? Amemtuma Huruma Gadi aje aongee na wewe. Ili nini? Ili Huruma Gadi akualike uweze kuwa partner na kusupport injili kwa njia ya redio. Kwa sababu Mungu habadiliki. Mungu habadiliki rafiki. Ukisoma Warumi 2:11, Biblia inasema wazi Mungu hana upendeleo. Ukisoma Malaki 3:6 inasema Mungu habadiliki. Ukisoma Yakobo 1:17 inasema Mungu hana kigeugeu. In fact, Kumbukumbu la Torati 10:17 naipenda zaidi, anasema Mungu hana upendeleo wala hachukui rushwa. Anasema Mungu hatazami mtu uso. Kwa maana gani? Kama ufumbuzi wa changamoto ya maisha kwa yule mama mjane wa Sarepta ilikuwa ni kutuma mtumishi ili yule mama achukue hatua ya imani, ashinde hofu na kufanya sawasawa na maelekezo ya mtumishi na kusapoti huduma ya mtumishi. Kadhalika na leo hii jibu ndio hivyo hivyo. Hakuna shortcut. Mtu asikudanganye, hakuna shortcut. Either unategemea okay. Kumbuka Zakaria 4:6 anasemaje? Sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa either leo hii maisha yako yanaendeshwa kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, ama unategemea nguvu zako na akili zako ambazo ndizo zimekuingiza kwenye madeni, ndizo ambazo zimekuweka katika uduni, uko katika ukosefu na upungufu. Sasa uamuzi ni wa kwako. Huyu mama angeweza kuamua kwamba akakataa, akala ule mle, akatengeneza mkate wake, akala chakula cha mwisho na mtoto wake wakafa. Ama ashinde hofu kama alivyoambiwa na mtumishi usiogope, achukue hatua na amlishe mtumishi. Na tunaona alivyochukua hatua ya kushinda hofu na kumhudumia mtumishi, sio tu kwamba chakula kile kilitosha kula yeye na mwanae katika siku nyingi sana, lakini pia alikuwa na ziada ya kumhudumia na mtumishi. Kwa kama na wewe utasikiliza sauti ya Bwana leo hii, ukachukua hatua ya imani, ukaamua kuishinda hofu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba sio tu kwamba utapata utoshelevu wa kutosha katika maisha yako, lakini pia utakuwa na ziada kwa ajili ya kusapoti ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kusapoti injili. Sasa Mungu alifanya hivyo na Eliya, lakini utaratibu huo huo ndio Bwana Yesu anatueleza leo hii. Kumbuka mwanamke mjane aliambia nini? Nitengenezee mimi kwanza, Nile, alafu ndo wewe ukale na mtoto wako, ambayo katika akili ya kidunia sema haiwezekani. Wewe Elia ni mbaba mzima, una nguvu, una uwezo, kwa nini ule chakula cha mwisho cha mjane na mtoto wake? Lakini ndio utaratibu wa Mungu ulivyo. Sasa tuende kwenye Luka 12 nikuonyeshe Bwana Yesu anasema, nachotaka kuonyesha nini? Mungu habadiliki. Mungu hana upendeleo, Mungu hana kigeugeu. Kwa kama alifanya kipindi kile, je, kipindi cha Yesu alisemaje? Kwa hiyo tuende kwenye Luka 12 mstari wa 29. Luka 12 tuanza mstari wa 29 mpaka mstari wa 32. Luka 12 mstari wa 29 hadi wa 32. Anasema, ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. 31. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. 32. Msiogope nyinyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Sasa nataka tusome mstari huu, kifungu hichi cha kwa maana ya Luka 12:29 hadi 32 kutokea kwenye Biblia ya Habari Njema. Biblia ya Habari Njema ameiweka beautiful, ameweka vizuri kabisa. Tuko sawa sawa rafiki? Okay, anasema hivi: basi msivurugike akili. Anasema usivurugikiwe akili, usichanganyikiwe. Msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu, na hayo mtapewa kwa ziada. 32. Msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Sasa sikiliza. Anasema kuna njia mbili. Either uishi maisha ya kuvurugikiwa akili na kuhangaika, au uishi maisha ya kutegemea ufalme wa Mungu. Tunakwenda sawa? Anasema unaweza ukaendesha maisha yako kama ni mtu uliyevurugikiwa akili, unahangaika kila siku, au ukaishi maisha yako kwa kutegemea ufalme wa Mungu. Choice ni ya kwako. Yule mwanamke wa Sarepta alikuta katika hiyo hali, either ale ule mlo wake wa mwisho akafe na mtoto wake, ama aamini kile ambacho mtumishi wa Mungu amesema na atunzwe na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo na leo hii Bwana Yesu anarudia kitu hicho kwa sababu nimekuambia Mungu habadiliki, Mungu hana kigeugeu, Mungu hana upendeleo. Tunakwenda sawa sawa kwamba anasema, Bwana Yesu anasema basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa. Ndio maana wengine mna salamu za mihangaiko jirani, nzuri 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 nzuri, tuko za leo, safi tu, umetokea wapi? Nimetoka kwenye mihangaiko yangu mjini. Ndio maana unahangaika. Na anasema watu wanaohangaika ni watu wasiomjua Mungu. Hasa nikuulize swali, wewe unayesikiza, wewe unamjua Mungu ama humjui Mungu? Na kama unaniambia unamjua Mungu, kwa nini unahangaika? Kwa nini umevurugikiwa akili kuhusu maisha? Kwa nini akili yako imevurugika kuhusu madeni yako? Kwa nini akili yako imevurugika kuhusu kulipa ada na kodi ya nyumba? Kwa nini akili yako imevurugika kuhusu biashara yako na mtaji? Unawezaje ukasema unamjua Mungu alafu wakati huo akili yako ikavurugika? Angalia, anasema basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana ama kwa sababu hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Bali Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Anasema kutia kipaumbele kwanza kwenye jishughulisha na kazi ya ufalme wa Mungu, na hayo mengine mtazidishiwa tele. Elia anakwenda kwa mwanamke mjane, anasema mwanamke mjane anambia, sawa, najua umebakiza mkate wako wa mwisho, kwamba unga na mafuta kwa ajili ya mlo wako wa mwisho, lakini tengeneza kama ulivyosema naenda kutengeneza, lakini nipe mimi kwanza nile, alafu baadaye wewe na mtoto wako mtakula. Kipaumbele ni mimi kwanza. Sasa kwenye akili ya kawaida hai make sense, lakini ina make faith kwamba inawezekanaje Mungu amtume Elia akatunzwe na mtu ambaye ni maskini, mtu ambaye ana maisha duni? How come? Inawezekanaje? Kwa hiyo anachofanya nini? Anachofanya anasema kwamba utaratibu huo umefanywa ili yule mama aweze kusurvive. Kwa hiyo wewe, mimi na wewe leo hii, kama tutakuwa tuna maombi, tuna kilio kwa Mungu aingie katika fedha na uchumi wetu, kitu cha kwanza atakachofanya atatujibu kwa kutuletea fursa ya kusupport ufalme wa Mungu kwanza.
Na asingekuletea hiyo fursa ya kusupport ufalme wa Mungu kwanza kama ungekuwa hauwezi, kama ungekuwa hauna kitu. Kumbuka huyu mama alikuwa na mlo wa mwisho. Bado Mungu akaona huo huo mlo wa mwisho una uwezo wa kumtoa huyu mama kama atachukua hatua ya kushinda hofu na kutia imani yake kwenye neno langu nililoleta kupitia mtumishi. Kwa hiyo na wewe leo hii inawezekana una maisha yako ni ya mahangaiko. Inawezekana maisha yako yamejaa hofu. Inawezekana maisha yako umevurugikiwa akili, hata hujui utalipaje madeni, hujui utalipaje ada ya watoto, hujui utalipaje kodi ya nyumba, hujui utapata wapi mtaji, hujui utanunua na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Dawa yake ni nini? Dawa yake anasema ufalme wa Mungu kwanza. Haya ni maneno ya Yesu unayemwita Bwana wako mwenyewe, ambao unaona story inafanana exactly kama story ya Elia. Anasema ukifanya hivyo baba yako atashughulika na hayo mahitaji yako. Yule mama wa Sarepta, Wafalme wa Kwanza, kumbuka mlango wa 17, tulianza mstari wa 8 na kuendelea pale mpaka ndani kwenye 15. Alipochukua hatua ya kumpa mtumishi wa Mungu ule mkate kwanza, baada ya hapo Mungu akaanza kuwajibika kuhakikisha kwamba amemtunza huyo mama, kwamba yule mama amekuwa na mlo wa kutosha kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe, kwa ajili ya mtoto wake na kwa ajili ya Elia kwa siku nyingi. Kwa maneno mengine Mungu akaanza kumsustain huyu mama. Sasa Bwana Yesu anasema kitu kingine hapa, angalia anachokizungumza. Nitasoma tena ule mstari wa 29 hadi wa 32. Anasema hivi: basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa. Kwa hiyo usijiulize ulize, usivurugikiwe akili, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Na naamini wewe unanisikiliza unamjua Mungu. Anasema baba yako anajua kwamba unahitaji vitu hivyo vyote. Kwa hiyo anasema baba yako anajua kwamba unahitaji kutoka kwenye madeni, baba yako anajua unahitaji kulipa ada ya mtoto, baba yako anajua unahitaji kulipa kodi ya nyumba, baba yako anajua unahitaji kununua shamba, baba yako anajua unahitaji kununua kiwanja, baba yako anajua unahitaji kujenga nyumba, baba yako anajua unahitaji usafiri, baba yako anajua unahitaji kuwa na akiba benki, baba yako anajua kwamba unahitaji kuwa na hela ya ziada. Anajua vitu vyote hivyo. Anajua unahitaji kuvaa, unahitaji kula vizuri, anajua. Sasa Bwana Yesu anakupa utaratibu. 31 anasema shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Vipi kama leo hii, na ndivyo ilivyo, maanake Bwana Yesu amenituma kwako, nikakwambia ndicho ambacho Bwana Yesu anakuambia leo hii kwamba yes, katika kukujibu, katika kuchukua hatua ya kutaka kukutoa kwenye ugumu ulionao, katika kutaka kuleta mageuzi ya kudumu katika fedha na uchumi wako, anasema leo hii nataka kipaumbele chako kiwe ni ufalme wangu kwanza. Fedha ulionayo nataka uniamini uitie katika ufalme wangu kwanza. Ukitia katika ufalme wangu kwanza, mimi nitashughulika na maeneo yote ambayo una upungufu. Sio tu kwamba nitaweza kukutunza wewe, lakini pia nitaweza kukupa na ya ziada ili uweze kushiriki kwenye kazi yangu siku zote. Wewe unachukua uamuzi gani? Na nikikwambia hivyo, kitu cha kwanza kinachokuja ni hofu. Na ndio maana Elia aliwahi akamwambia yule mama wa Sarepta usihofu. Na ndio maana na mimi nakuja nakwambia kwamba usihofu. Mwenye hofu ni kwa sababu hajajua kwamba Mungu anampenda. Biblia inasema pendo kamili hutupa nje hofu. Na pendo la Mungu limethibitishwa kwetu sisi kwa Yesu Kristo kufa msalabani. Kwa leo na kuchallenge. Kama ambavyo Bwana Yesu ametuma ni kuchallenge. Anasema ufalme wake kwanza. Kama utachukua maamuzi leo hii ya kutia kipaumbele kwenye kusapoti kazi yake ya injili kwanza, then anasema atashughulika nayo mengine yote. Kwa moja, nilikwambia unatakiwa ujifunze kushirikiana na Mungu kwa nini? Kwa kutenda sawasawa na neno lake. Na ili uweze kufanya hivyo lazima ushinde hofu. Wengi mnanisikiliza hapa mna hofu. Mwingine umeweka akiba kako ndani. Una akiba yako, I don't know, wewe mwenyewe unaijua. Na unawaza kabisa sasa hivi moyoni mwako unasema kabisa uichukue uitoe kwa ajili ya kazi ya injili. Lakini upande mwingine akili yako inakwambia utakula nini? Akili yako inakwambia unadhani hicho ulichokuwa unadunduliza ili iweze kufikia kiwango kile kitafikiwa lini? Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu kwanza. Mwanamke wa Sarepta naye alikuwa na choice. Ilibidi afanye uamuzi. Je, nakula mlo wangu wa mwisho nikafe mimi na mtoto wangu, ama niamini kwamba hii haitoshi na hata nikila nitakufa anyway, nichukue hatua nimpe mtumishi na hata isipokuja bado nitakufa? Wewe unachukua uamuzi gani rafiki? Unafahamu umejitahidi kutoka kwenye madeni kwa nguvu zako mwenyewe umeshindwa. Umejitahidi kuongeza kunini kupanua uwigo wa kiwango chako cha maisha umeshindwa. Na ukamwomba Mungu ukamlilia. Sasa najua wengi mmezoea kwamba mmezoea mtegemee ningewaambia njooni mchukue mafuta haya mkajipake, mkijipaka haya mafuta mtakuwa matajiri. Hiyo ni bahati nasibu.
Na kufundisha njia za Mungu. Wengine mmetegemea labda nikwambia nitafanya maombi maalum, nikifanya maombi maalum itakuwa hivi. Yes, maombi yanajibiwa. Lakini kwa nini usijifunze ukajua njia za Mungu, ukaelewa utaratibu wa Mungu? Wewe mwenyewe kwa maamuzi yako mwenyewe na kwa utashi wako mwenyewe ukaamua kwamba Yesu Kristo akawa Bwana. Leo hii ukachukua ulichonacho ukatia kwenye ufalme wake, alafu ukaamini. Kama alivyomtunza mwanamke wa Sarepta yule mjane, ndivyo ambavyo atakutunza na wewe. Asingeniambia nizungumze na wewe kama usingekuwa na uwezo. Kama ungekuwa hauna kitu cha kutoa cha kuanzia ili uachilie imani yako kwake, asingeniambia nizungumze na wewe. Lakini pia asingesababisha wewe usikilize redio ama usikilize podcast ama YouTube leo hii. Asingesababisha hivyo. Sababu kwamba unanisikiliza maana yake ni kwamba ni majibu ya maombi yako yako hapo mbele yako. Na leo hii nakualika ufanye hivyo. Sasa angalia ule mstari unaofuata, anaosema 32. Anasema msiogope enyi kundi dogo, maana baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Kwa anasema ufalme, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Alafu anasema baba yenu anapenda kuwapa ufalme. Kwa Kiingereza anasema, ngoja nisome kwenye lugha ya Kiingereza, New King James Version labda. Anasema ngoja, sorry, dakika moja tu. Anasema hivi, hallelujah. Anasema ule mstari wa 32, do not fear little flock, for it is your father's good pleasure to give you the kingdom. Kwamba baba yako anaenjoy, anafurahia kukupatia ufalme. Sasa unajua, kumbuka amesema ukipata ufalme na hivyo vitu vingine vyote utazidishiwa. Ukitia kipaumbele kwenye ufalme na hivyo utazidishiwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anaenjoy, anafurahia kukutana na mahitaji yako yote. Lakini ili aweze kukutana na mahitaji yako yote, lazima uchukue hatua na ufanye kama vile nilivyokuambia. Lazima uishinde hofu na uchukue hatua. Sasa angalia ule mstari nikakuonyesha, tutaangalia kipindi kijacho, lakini ngoja nigusie hapa tena. Twende Wakorinto wa pili 9:6-8. Anasema hivi, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. 8. Na maana yake ni matokeo ya wewe kutoa kwanza. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Kumbuka ndicho kilichotokea kwa yule mwanamke mjane, akapata chakula cha kumtosha kula yeye na mtoto wake. Alafu angalia anasema mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Ndeni akawa na ziada ya kumlisha Elia. Na lengo la Mungu ndio hilo rafiki, kwamba aje kwenye uchumi wako, sio tu kwamba akupe riziki za kila namna siku zote, lakini akupe na ziada ya kuhakikisha kwamba unatenda kazi njema kwa kusapoti kazi yake ya injili kwa njia ya redio. Yes, na kusapoti majirani zako, ndugu jamaa na marafiki, kwamba anataka uwe na ziada siku zote ili uweze kuwaonjesha watu wema wa Mungu. Lakini hatua yake ya kwanza nini? Anasema nipe kwanza. Mwanamke mjane aliambiwa atoe kwanza. Bwana Yesu kwenye Luka 12 mstari wa 26-32 anasema ufalme wa Mungu kwanza. Paulo naye anatuonyesha hapa, anasema kwamba ninapotoa kwa ukarimu nitavuna kwa ukarimu, na nikishatoa maana yake ni kwamba Mungu atanipa neema ambayo itanipa utoshelevu na riziki za kila namna siku zote, ili nizidi sana katika kutoa. Kwa hiyo Mungu habadiliki. Either unafanya maamuzi leo unakubaliana na hicho ambacho Mungu anasema, ama unakataa, unang'ang'ana na hicho ulichonacho alafu hakikutoshi, alafu unakuja kukubali miaka 10 ijayo na hichi ambacho nakuambia leo hii, alafu unaona matokeo, alafu unaanza kujuta kwa nini ulipoteza miaka 10. Uamuzi ni wa kwako. Unachukua hatua leo ama unaahirisha kwa mara nyingine tena, kama ambavyo uliahirisha jana, ukaahirisha na juzi, ukafanya kama vile Bwana Yesu aongei na wewe. Kumbuka nilikwambia hiyo hali ndani mwako unasikia kutaka na kutenda, Wafilipi 2:13 ni yeye. Kwa mimi ningekushauri chukua hatua leo hii. Shinda hofu. Wakorinto, Timotheo wa pili 1:7 anasema hatukupokea roho ya uoga, tulipewa roho ya upendo, nguvu na kiasi. Kwa Kiingereza anasema sound mind, akili timamu. Funga hiyo roho ya hofu, fanya sasa na Bwana ambapo anasema moyoni mwako sasa hivi. Kama uko tayari kufanya hivyo, nikutajie namba tena. Ni 0764 500 242, 0764 500 242. Kwa hiyo unaweza ukatuma hicho unachotaka kutuma kwenye hiyo namba ya simu, ama ukatuma kwenye 0763 500 242, 0673 500 242, ama ukatuma kwenye 0789 500 242, 0789 500 242. Ngoja niombe kwa ajili yako wewe uliyenisikiliza na ambaye unataka kufanya maamuzi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye anasikiliza. Asante kwa ajili ya neema ya kutoa ambayo unaiachilia juu yake. Baba, nafunga hiyo roho ya hofu ambayo inamsumbua, nafunga hiyo spirit of mammon ambayo inamsumbua, ambayo inamfanya aabudu fedha badala ya kuabudu wewe, ambayo inamfanya atumikie fedha badala ya kutumikia wewe. Baba, nafungulia roho ya ukarimu, nafungulia roho yako ya neema na ya ustawi na ya utele, kwamba Baba atakapochukua hatua kufanya sawa sawa na ulivyoniagiza nimwambie, atapata matokeo sawa sawa na vile ambavyo umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Rafiki, usisahau unapotoa simamia Wakorintho wa pili 9:8. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.